Yesu asifiwe. Mungu wangu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukiitikia wito mbalimbali wa kumtumikia Mungu ama wa kufanya kazi ya Mungu pamoja nami. Na nataka nisome katika kitabu cha Yohana ile sura ya 12, nitasoma ule mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kuna heshima inayopatikana kwa kumtumikia Mungu. Na unapomtumikia Mungu unapata heshima isiyo ya kawaida kwenye kiti cha enzi, ambayo inakupa wewe nafasi ya kuongea chochote, na kile unachokiongea kikatengeneza attention mbinguni. Mbingu zikawa na taharuki kwamba kuna kitu fulani kimetokea. Zinahangaika mbingu kwamba kuna mtoto wetu amehitaji jambo fulani. Sasa ile ni heshima sana mbele za Bwana. Na hiyo heshima huwa inakuja pale ambapo mtu mmoja anaamua kumtumikia Mungu, na mtu ambaye yupo tayari kujigharimu, yupo tayari kuyaacha mambo yake, yupo tayari kujisacrifice kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini bado ana uhitaji. Haimaanishi kwamba leo mtu aliyetoa sadaka yake alikuwa ana utoshelevu wa kila kitu. Hapana, ni moyo wa kupenda na ukaamua kumtolea Bwana kile kitu ambacho moyo wako umekupa kupenda. Na maandiko yanasema Bwana atakuheshimu, na Mungu akikuheshimu, lolote linalotaka kutokea ndani ya maisha yako, haijalishi unalijua ama haulijui, Baba atasimama kinyume na hilo jambo, kwa sababu Mungu anakuheshimu. Mungu wangu akubariki, na nataka nitamke neno la baraka juu yako, ile heshima ambayo imetokana na wewe kumtumikia Mungu ama kufanya kazi pamoja na mimi ya utumishi kwenye kona mbalimbali. Umekuwa ukiitika wito mbalimbali, maelekezo mbalimbali ambayo tunaenda pamoja kumtumikia Mungu. Mahali hapa ni mahali salama na penye udongo wenye rutuba kwa wewe kubarikiwa. Nataka nitamke neno la baraka. Haijalishi unapitia hali gani, hiyo hali lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Nataka niombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Baba, asante kwa mafuta yako unayoyaachilia mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenisikia na kuniangalia wakati huu. Ninatamka mbaraka wa kuinuliwa kwake. Natamka kuinuliwa kwa namna isiyo ya kawaida. Ninatamka wenye rutuba kwa wewe kubarikiwa. Nataka nitamke neno la baraka. Haijalishi unapitia hali gani, hiyo hali lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Nataka niombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Baba, asante kwa mafuta yako unayoyaachilia mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenisikia na kuniangalia wakati huu. Ninatamka mbaraka wa kuinuliwa kwake. Natamka kuinuliwa kwa namna isiyo ya kawaida. Ninatamka neema na rehema, ukamjaze na kumzidisha sana kwa jina la Yesu, ukamsafishe kama tawi linalozaa linavyotakiwa kusafishwa, na zaidi ya yote ukamwongeze, e Bwana, na heshima yako ambayo Mungu umeiachilia kwa mtoto wako huyu kwa kutumika katika ufalme. Roho Bwana, ninaomba heshima ile ikapige kelele kwenye afya yake, ikapige kelele kwenye amani ya ndoa yake, ikapige kelele kwenye kazi ya mikono yake, ikapige kelele mahali ameajiliwa, ikapige kelele kwenye maisha yake ya rohoni, kukujua wewe Mungu na kukupenda wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa heshima ambayo unaiachilia kwa mtoto wako huyu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Amen.